Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, maneno anayozidi kuyazungumza Gen Z katika jamhuri yetu ya Tanzania hivi sasa inaonekana wataweza kutimiza wanachozidi kukiahidi. Mtazamaji wangu, leo hii kipande cha video hiki kinazidi kugonga vichwa vya habari katika Jamhuri ya Tanzania ni kufuatia na mabango ya kuchapisha maandamano ya Oktoba mwaka 2025. Ningependa utizame kipande hiki cha video, ila kwanza kabisa itakuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kulike video hii ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania.
Jamani, haya ni maandalizi ya Oktoba 29. Kama kawaida, kila mwananchi tunataka awe na kibango chake. Sogea kameramani. Kila mwananchi inabidi awe na kibango chake. Tunaandika no nini? No reform, no reform.
No reform, no reform.
No reform, no reform. Jamani, mabango ni mengi, haya yote ni ya Oktoba 29. Tunataka nini?
Mitano tena.
Mitano tena wapi wewe?
No, no reform.
Mitano tena, kameramani usinikosee. Jamani, mabango ni mengi tunaweka. Fundi wetu huyu hapa akatengeneza. Mabango ni mengi haya, kameramani. Haya yote mabango ni hiyo tarehe Oktoba ngapi? Oktoba 29.
Mtazamaji wangu, hali hiyo uliyoweza kuitizama ni hali sawia na kile kilichoweza kushuhudiwa katika Jamhuri ya Kenya kipindi na wakati ambapo vijana Gen Z walikuwa wapo na nia ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 na 25, kwani maandamano ya mwaka 2024 katika Jamhuri ya Kenya yaliweza kuanza namna jinsi ambavyo hivi sasa hali tunayozidi kuishuhudia katika Jamhuri ya Tanzania. Mtazamaji wangu, amini usiamini, vijana hao ni vijana ambao hawana ajira, ila wameona ni vyema kutokana na muda ambao wapo nao hivi sasa waweze kutengeneza mabango ambayo wataweza kuyatumia kupitisha ujumbe siku na kipindi ambapo wataweza kuandamana dhidi ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Mtazamaji wangu, hali halisi hivi sasa inayozidi kuonekana katika jamhuri yetu pendwa Tanzania ni kinyume kabisa na jinsi ambavyo viongozi wa chama cha CCM na viongozi wengine wakuu katika serikali ya awamu ya sita walivyokuwa wakitarajia, kwani mtazamaji wangu, tumeweza kusikiza maneno mazito ambayo yameweza kutolewa dhidi ya maandamano ya vijana Gen Z siku na wakati wa uchaguzi mkuu wa Oktoba tarehe 29 mwaka 2025. Ila mtazamaji wangu, kuna mambo ambayo hivi sasa Tanzania wanazidi kusubiri yaweze kubadilishwa, na ndipo ambapo huenda yakaweza kusaidia maandamano ya Oktoba 29 kuepukwa. Na mambo haya ni kama kuachiwa huru kwake Mheshimiwa Tundu Lissu, hatua ambayo inaonekana kuwa ngumu kwa viongozi wote wa serikali ya awamu ya sita na chama kikuu cha CCM kumwachia huru Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani ataweza kuleta maandamano ama ataweza kuleta ukosoaji dhidi ya viongozi hawa. Hivyo basi itakuwa ngumu kwa viongozi hawa wa serikali ya awamu ya sita kufanya jambo kama hilo, na pia kwa ajili ya kujaribu kutuliza vuguvugu la kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa njia moja ama nyingine. Gen Z hivi sasa wana hoja nyingi ambazo wanazidi kusimama nazo ili kuandamana dhidi ya serikali hii ya awamu ya sita, kwani wanaamini ya kwamba iwapo wataweza kufanya hivyo kwa njia moja ama nyingine katika miaka mitano ijayo baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kupitishwa na viongozi hawa kurejea afisini kwa mara nyingine, wataweza kuendeleza mipango na ahadi kuhusiana na jinsi gani ambavyo wataweza kutimiza yote walioweza kuyaahidi kwa uchaguzi wa mwaka 2025, ila mwisho siku zitaweza kubaki ahadi na hakutakuwa na kufanikishwa kwa ahadi walizoweza kuziahidi kwa uchaguzi huu. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, Hatua hii imeweza kukosolewa baadhi ya viongozi wakuu katika chama cha CCM wakidai ya kwamba hatua ya kutengeneza mabango kwa ajili ya kuandamana ni vitisho, ila baadhi ya viongozi wengine wa CCM wameweza kuona hali ya tahadhari kutokana na mabango hayo kutengenezwa bila uoga wote ule, na wapo tayari kuyaandika No reform no election, hatua ambayo inazidi kuonyesha kiasi gani na jinsi gani ambavyo Watanzania wapo na mori kuhusiana na maandamano hayo ya mwaka 2025 tarehe 29. Mtazamaji wangu, iwapo hivi sasa ingekuwa vyema kutokana na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, iwapo ataweza kuona vipande hivi vya video vya maandalizi ya kupinga uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita kurejea ofisini kwa mara nyingine, ingekuwa vyema iwapo angeweza kuketi yeye pamoja na viongozi wakuu wa chama cha CCM ili waweze kujaribu kufanikisha baadhi ya mambo ambayo vijana wa Gen Z wanazidi kuomba yafanikishwe kabla siku ya upigaji kura, kwani hilo huenda likaweza kuwasaidia pakubwa kwa ajili ya kuzuia vuguvugu hili la maandamano yanayozidi kupangwa dhidi ya serikali ya awamu sita kutoshindwa kuingia afisini kwa mara nyingine na kuongoza kama serikali ya awamu sita. Mtazamaji wangu, wa Tanzania wengi wameweza kujitokeza kuzungumzia kipande hicho cha video, wengi wakionekana kudai ya kwamba wapo tayari hata jinsi ambavyo vinazidi kutengenezwa kwa nambari kubwa ama kwa idadi kubwa, kila mtu ataweza kukabidhiwa chake. Wengine wameweza kuulizia ni eneo gani ili waweze kwenda kuchukua na kujitayarisha nacho siku ya maandamano. Je, mtazamaji wangu, wa mtazamo wako ni upi kwa suala hili nzima la utayarishaji wa maandamano dhidi ya viongozi wakuu wa serikali ya awamu ya sita kwa mara nyingine kutorejea Ikulu kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025? Vilevile mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, ifahamike kwamba chama cha CCM kinazidi kunradhi, chama Chadema kinazidi kutarajiwa kutoa ripoti kuhusiana na maandamano haya ya mwaka 2025 siku ya uchaguzi mkuu katika Jamhuri ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.